Habari mtazamaji wa APC TV, karibu katika magazeti asubuhi ya leo ya tarehe 27 ya mwezi wa 8 mwaka 2020. Langu jina ni Tumaini Munisi, na kwa kwanza kabisa tunaanza na gazeti la Habari Leo, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, mambo moto uchaguzi, na habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. TAKUKURU yaokoa mamilioni yaliyochotwa na wajanja, habari hii inapatikana katika ukurasa namba 3. Bosi wa zamani TRA wenzake kulipa bilioni 1.5, habari hii inapatikana katika ukurasa namba 4, na Dr. Mwinyi kutengeneza ajira 300,000, habari hii inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili. Na tukiangazia katika gazeti la Jiji, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Dr. Mwinyi nitaijenga Zanzibar mpya kiuchumi, avunja ukimya vipaumbele vyake akiingia Ikulu, asisitiza amani utulivu kabla na baada ya uchaguzi, afichua mazito ukusanyaji wa mapato ya ndani, habari hii inapatikana katika ukurasa namba 2. Neki yafunguka kupita bila kupingwa, habari hii inapatikana katika ukurasa namba 3 katika gazeti hili la Jiji. Na tukiachana na gazeti la Jiji, tunaangazia katika gazeti la Majira, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili ni vituko sarakasi urejeshaji wa fomu, mgombea wa kiume avaa baibui akienda kuwasilisha pingamizi, Neki yasema hakuna aliyepita bila kupingwa, Kitila awekewa kigingi. Habari inapatikana kiundani kabisa katika ukurasa namba 4. Mahakama ya mafisadi ya mhukumu Kitila na wenzake, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Tukiachana na gazeti la Majira, tunaangazia katika gazeti la Mtanzania, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Dr. Mwinyi atamani Zanzibar mpya, asema uwezo anao, anajua atakachokifanya. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Kina Kitila watoka gerezani baada ya miaka 4, walipa shilingi bilioni 1.5, faini shilingi milioni 5. Habari inapatikana katika ukurasa namba 4. Na tukiachana na gazeti la Mtanzania, tunaangazia katika gazeti la Mwananchi, na habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, mapingamizi ya rindima, vyama vya pambana kunasua wagombea ili kushiriki uchaguzi, walioenguliwa wakata rufaa, tume ya uchaguzi ya charuka wagombea kutangazwa kupita bila kupingwa majimboni, na habari inapatikana katika ukurasa namba 9. Katika gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, sarakasi moto sasa wawa kwenye mapingamizi, neki yazuia kujitangaza kupita bila kupingwa. Habari inapatikana kiundani kabisa katika ukurasa namba 2. Mwinyi Sudi waahidi makubwa Zanzibari, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Na katika gazeti la Uhuru ukweli daima, kishindo urais Zanzibar, habari inapatikana katika ukurasa namba 2. Neki yatoa onyo kali kwa vyama vya siasa, habari inapatikana katika ukurasa namba 3. Ukurasa namba 5. NSSF ya ng'ara miaka 5 ya JPM, habari inapatikana kiundani kabisa katika ukurasa namba 2 katika gazeti hili la Uhuru ukweli daima. Na katika gazeti la Mwanaspoti, gazeti mahususi kabisa katika habari za michezo na burudani, habari kuu iliyopewa kipaumbele katika gazeti hili, Simba wapiga 8, kocha avunja mechi. Carlinhos Sarpong wapewa kazi nzito, ishi ya kocha mpya iko hivi, huyu aibuka. Yanga Morrison anauzwa shilingi milioni 600. Na hivi ndivyo ninavyohitimisha katika kuangazia habari za magazeti asubuhi ya leo.
The extraordinary rhyme speed.
Langu jina ni Tumaini Munisi, nikutakie asubuhi njema.